Hamjamboni, karibuni tena. Natumai mko salama. So, wacha tuongelee kuhusu wasichana. Niongee na wasichana. Uko kwenye uhusiano na mpenzi umekaa naye muda mrefu. Kwanza wacha niseme majina. Kwanza majina ni Betty. Kama wale ambao hamnijui, jina langu liko hapo juu kama for introduction. Sasa nataka niongee na wasichana. Uko pale kwenye uhusiano na mwanamume ama bwana, lakini huyu mwanaume aliacha kukupigia simu na uko hapo unasema unapendwa. Wewe uko hapo unasema oh, yuko busy, ameshikika na kazi siku hizi. Hajashikika na kazi mpenzi, hajashikika na kazi. Huyo mtu ashakutoka. Huyo mtu alishapata mtu mwingine ama yuko busy na mambo yake mengine. Tumeelewana? Sasa usijipatie hopes ukisema huyu mwanaume anakungojea wewe peke yako. Ukiona mwanaume amekaa muda wa mwezi na hakushughulikii kukuuliza, yani hamko nje ya nchi kama tuseme huko nchi nyingine na yeye yuko nchi nyingine, mko mtaa mmoja ama pengine mko nchi moja, tuseme mko Kenya nyote wawili, lakini ikiwa mko Kenya nyote wawili, mmoja yuko Mombasa, mmoja yuko Nairobi, hapo si mbali. Huyu mwanaume anaweza kujikaza akakuja akakuona kama ni mtu mwenye anakupenda kweli, na kama hakupendi basi atakuwa anakupotezea muda. Na most of the times nyinyi wanawake ndio imekuwa nyinyi ndio mnawatumania wale wanaume pesa. Waona? So ikikuwa uko na mkono wa kupeana pesa kwa yule mwanaume, atakutumia, atakutumia kiakili na akutumie ki mahitaji na pesa kutoka kwako. Sasa basi nikasema wakati ule ambao atakapokuwa amekuacha, yani hakushughulikii tena, kwamba ni hakupigii simu yeye, alikata stori za kukupigia simu. Usiseme unapendwa mama, usiseme unapendwa. Huyo mwanamume ako na shughuli zake. Huyo mwanaume ameshakupotezea kwamba you are nothing to him, kwa sababu mwanaume mwenye anakupenda atafanya mbinu zake zote juu chini, apande gorofa ashuke, lakini lazima atakutafuta hata kama ni kwa siku moja. Okay, akipitisha pengine tuseme hana credit, atakupigia after 2 days. Baada ya siku 2 atakutafuta. Lakini ukiona mwanaume in between hizo siku 2 hakukutafuta, hakukupigia message, hakukutumania message hata, okay, alikaa kabisa miezi 2 3 4 hakupigiangi simu, lakini siku akikupigia simu ni wakati anataka kuma. Siku atakapokuwa anakupigia wewe simu kama mwanamke mpenzi wake ni wakati atakapokuwa yuataka kutombana. Tumeelewana wanawake? Alafu na wewe na kiherehere chako, kwa vile umempenda ama kwa vile ulimpenda, inaambukia kwamba unachukua simu, unareceive ile simu, alafu anaanza kukubembeleza, oh, nilikuwa niko busy, nilikuwa kwa sijui nifanye nini, nilikuwa sina sijui nini. Huyo ni mwanaume anataka kuma na amechoka kule alikokuwa yuko, sasa anataka kuja kukuchezea wewe akili. Ninataka muwe na akili ya kujifikiria nyinyi kama wanawake, yani take time to love yourself. Unajipenda, jipende wewe mwenyewe kwanza kabla upende mwingine ule, kwa sababu mwanaume anaweza kutembea na wanawake wawili watatu na si rahisi ujue, na mwanamke naye unaweza kutembea na wanaume hata 6 na si wote wajue. Lakini mwanamke shida ni kwamba tukishapenda mtu mmoja hatujui kwenda nje, not unless tumefunzwa na mwanaume ametuonyesha vituko. Unaona? Basi yangu ndio. Na mwanaume ama wanaume waliokuwa tunawadate kitambo walituonyesha vituko, so akili na roho ilichoka, inakuwa sasa ni hatuna otherwise bali ni kucheza kucheza, ambao sasa ni makosa, tuseme ni makosa kwa sababu unaweza kuwa unajichimbia wewe mwenyewe kaburi na kujiingiza chooni. Sasa basi wewe ukiona mpenzi wako, mme wako alikata njia ya kukupigia tena, bali akikupigia anakuitisha kuma, Mama kimbia. Huyo mwanaume hakutaki, hata yeye kukutaka, ni utamu wako ameutamani. Sasa amejua kwa vile wewe uko available, you are always uko available wakati wote ule akikutaka atakupata. Kaa chonjo mama, jiheshimu, jipende, jiweke first priority kabla ya watu wengine wale, ama kabla ya mtu mwingine yule. Jipende, tafuta kazi, keep yourself busy, jipe shughuli. Hata wakati ule ambao utakao kuwa pengine utakuwa una ndio not unless wewe ndio utakuwa unataka kutombwa. Sasa unataka ile umejisikia sasa, kwa sababu kuna wakati unafikanga mwili ukasema a a, nimefika hapo, nimefika uongo, siwezi kubali, ni lazima paka nifanye nini, nionjeshwe hii kitu. Unaweza ukamtafuta kama yuko available ni sawa, kama hayuko available then unachukua mtu mwingine mwenye ambao utakoko unajua huyu mtu ni mtu ambaye yuko katika nafsi yangu, na unaweza kuanza relationship nyingine, kwa sababu wewe hujaolewa. Na ikiwa hujaolewa pale umeshikilia yule mtu mmoja, ndiyo ni heshima, lakini yule mtu anakucheza. Yule mtu amekukosea heshima kwamba anakuona hauna maana, ameamua kwenda kushikana na wanawake wengine. Atakuhitaji wakati atakapokuwa ako na njaa ya kukutomba, ndio aje kudanganya danganya kudunge hapo, pengine hata ikiwezekana kudunge mimba, unajishtukizia we kimeumana. Na ikiwa kimeumana, kimeumana na wewe mwenyewe, kwa sababu utakuwa umetaka. Sasa basi ni kujikinga. Na ukiona mpenzi wako alikata kukupigia simu, si ati anakupenda huyo mwanaume, alikutoka kitambo, hisia zake kwako zilikutoka. Ndiyo nikasema mwanaume anaweza kutoka maili 100 akakuja akalala na wewe siku 2 ama siku moja, masaa 2, na akatoka akaenda zake kwa bibi yake. Tumeelewana? Na wewe mwanamke uko hapo unasema unapendwa, yule mwanaume ako na shughuli zake, amekuja tu kwa sababu ametamani testi nyingine, atakuja kufuatilia mpaka umpatie. So jaribuni kujipenda. Wewe ukiona mwanaume wako kwanza shakata salamu za kukupigia simu, ni text, na text ni za baada ya siku 3. Huyo mwanaume hana kitu hapo. Huyo mwanaume hakuna kitu ambacho anakupenda. Yeye aliamua kufanya nini? Aliamua kukuchezea kihali ya kimaisha. Tumeelewana? Katika barabara. Ha? Ameamua kukuchezea kimaisha. So wewe kama mwanamke jipende, na ukiona mwanaume ashaanza kuingiza miguu kwa nini kwa kikapu anataka kuondoka, jipatie shughuli na mapema na ujiondokee. Tumeelewana? Karibuni tena katika channel yangu, nawapenda na tukutane wakati mwingine.